Ulimfufua kijana mmoja siku ya mazishi, mwanawe Yairo ukamfufua wakati ule alipoaga. Chochote kilichokufa ndani yetu, uliyepiga Beni-Hadadi milimani na jeshi lake, ndiwe pia ulimshinda katika nchi tambarare. Mungu mkarimu, bendera yangu, unayeponya, hakuna mwingine. Maajabu na kila mahali, maajabu kila wakati unatenda, hakuna kama wewe, kama wewe unaye pigana vita vyangu. Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Natumai mko salama na Yesu amewalinda. Nyinyi ni watu wa baraka, watu special mlioitwa na kusudi lake Mungu. Najua Mungu anawadhamini na kuwapenda sana, na najua Mungu ana msaada mkubwa anawaletea, na Mungu anakuja kuwatendea makubwa. Mungu awabariki sana wale wote mnapelekana nasi hata online. Mungu apelekane nanyi na akawasaidia. Leo hii nataka tuongee kiasi, tujifundishe. Anajua Mungu anaenda kutendea makubwa. Hii ni kitabu tumezoea sana, kitabu cha Yeremia 33 verse 3, lakini mimi nitaongezea 6, 7 and 8, kisha tutajifundisha jambo. Inasema hivi, Yeremia 33, Yeremia 33 mstari wa 3, niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tukiwa tuko kwa hiyo foundation, mambo magumu makubwa tusiyoyajua, tuteremke mstari wa 6, turuke hizo zingine tuende 6, tutapata pale inasema, tazama nitawaponya nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa